Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania NBAA imesema katika kipindi cha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake imechangia kwa kiasi kikubwa katika kuzuia utakatishaji fedha haramu kwa kutumia miongozo mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa maandalizi ya maadhimisho ya miaka 50 ya bodi hiyo CPA Dr. Neema Kiure wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya NBAA yanayofanyika Novemba 30 ya kila mwaka. Dr. Kiure amesema tangu mwaka 2018 hadi sasa Tanzania ni moja kati ya nchi mbili za Afrika ambazo zimefanikiwa katika kutoa taarifa za fedha kwa kufuata viwango vya kimataifa vya utunzaji wa mahesabu ikifuatiwa na Nigeria.
Kwanza kabisa tunasherehekea uwezo wa bodi katika kuishauri serikali katika miaka hii 50 iliyopita katika masuala mbalimbali ya fedha, uchumi pamoja na masuala ya kodi. Na pia tunasherehekea mafanikio ya bodi katika kuandikisha wanachama katika ngazi mbalimbali mpaka wanachama waliofuzu katika masomo ya CPA au wahasibu walioidhinishwa, ambao hawa wanachangia katika masuala mbalimbali ya uchumi katika sekta binafsi na sekta ya umma. Pia bodi imesaidia na imechangia katika kuongeza uwajibikaji kwenye sekta zote za binafsi na umma, haswa haswa katika kuhakikisha kwamba kuna uwazi katika masuala ya kutoa taarifa za mahesabu. Na tukumbuke kwamba taarifa za mahesabu ndizo zinazotumika katika kutafuta mapato ya serikali, nikiwa na maana kwamba katika kutafuta kodi. Pia tumesaidia kushiriki au tumeshiriki katika kuzuia utakatishaji wa fedha haramu kwa kutumia miongozo mbalimbali ambayo bodi inaitoa ikishirikiana na taasisi nyingine za serikali. Hivyo basi tutakuwa tuna mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunayafanya. Cha kwanza ni maonesho ambayo yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2022. Katika maonesho haya tutakuwa tunafundisha wananchi kwa ujumla mambo mbalimbali katika masuala ya kutunza vitabu na masuala ya fedha. Tarehe 12 tutakuwa tuna matembezi ya hisani. Matembezi haya ya kilomita 5 lengo lake ni kuchangia katika kununua vitabu vya uhasibu na mahesabu katika shule za sekondari ambazo tutaziona kwamba zina uhaba wa vitabu vya masomo ya uhasibu pamoja na mahesabu. Tunavyo vipeperushi ambavyo vinaonesha link ambayo mtu anaweza akatumia kujisajili katika matembezi, na njia nyingine ni kuingia katika website ya bodi NBAA, na katika website hiyo utaona ni jinsi gani ushiriki katika chakula cha jioni au katika matembezi ya hisani. Pia kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 30 tutakuwa tuna mashindano ya mpira wa miguu kwa kampuni za ukaguzi wa hesabu, kampuni za mahesabu na pia wadau wa masuala ya uhasibu.
Kwanza kutakuwa na maonyesho pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Basi wananchi wote wanakaribishwa kwa sababu matukio haya ni bure, hakuna gharama yoyote. Kwa hiyo mje mpate elimu mbalimbali kuhusu kodi, kuhusu uhasibu na ukaguzi na mengine mengi ambayo tutavipata kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12 Novemba 2022. Pamoja na hayo kuna matembezi ya hisani. Haya matembezi ya hisani tutafanya siku ya tarehe 12. Tutaanzia hapo hapo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Basi wananchi wote ambao kwa mapenzi mema wanataka kusherehekea na sisi kwenye miaka yetu 50 mnakaribishwa. Matukio haya yote yanahitaji usajili. Basi niwasihi pia wajisajili mapema. Kuna vipeperushi ambazo tumevitoa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye taarifa zetu mbalimbali kwenye website pia, ambao vinaongelea kuhusu usajili wa hayo yote matukio. Basi wananchi tunawaomba na wadau wetu mkajiandikishe ili sisi tuweze kupanga matukio hayo yakaenda vizuri kabisa na tusherekee pamoja miaka yetu 50, ambapo kilele chake tutafanya tarehe 30 Novemba Katika viwanja vya APC Bunju.